Hili ni kongamano langu la sita kwenye mikoa inayoendesha makongamano haya, na kila ninapopita na wakuta UNDP na wakuta ESSRI. Bila kusahau pia taasisi yetu ya TSN na yenyewe ndio hasa wanaoongoza na ndio waliotoa pia wazo hili la kila mkoa liweze kufanya shughuli zake. Kwa TSN tunawashukuru sana na tunaona sasa tija ya mpango wenu ambao mnausimamia. Endeleeni kwa mikoa iliyobaki ili wawekezaji wajue fursa za kila mkoa. Kwa niendelee kupongeza sana uongozi wa mkoa wa Pwani kwa kutekeleza agizo ambalo mimi nilitoa tarehe 18 mwezi Juni mwaka jana 2018 wakati tulipokuwa kwenye kongamano la tatu wa uwezeshaji wananchi kiuchumi pale makao makuu ya nchi Dodoma. Na hii yote ni kuhakikisha kwamba mikoa yote inaandaa makongamano haya na kuwa na fursa ya kutangaza, lakini pia kutoa mwongozo wao wa uwekezaji kwenye mkoa husika ili kuwasaidia wawekezaji kutambua fursa zilizopo kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo nitumie nafasi hii tena kukumbusha mikoa yote ambayo bado haijatekeleza agizo lile kwamba sasa waanze kujipanga vizuri. Wawasiliane na TSN, wawasiliane na ESRF, wawasiliane pia na UNDP kuhakikisha kwamba wanaendesha makongamano hayo ili wawekezaji sasa, kila panapojengwa kiwanda mjiridhishe mkoa na halmashauri mnajenga barabara za kudumu nzuri za kwenda hapa. Na nirudie tena yale ambayo wenye viti wa halmashauri niliwaambia Mwanza, tumieni mapato ya ndani kuimarisha maboresho haya ili mpate mapato zaidi. Tumia pesa upate pesa. Kujenga barabara ya lami kilomita 1 shilingi milioni 320 haziwashindi halmashauri. Unajenga barabara inaenda kwenye kiwanda ambacho kiwanda hicho kinalipa kodi zaidi ya bilioni 1 kwa mwaka, bilioni 2 kwa mwaka. Ni simple. Kwa hiyo halmashauri zote fanyeni hivyo. Kila palipo kiwanda peleka barabara nzuri na msimamie mnajenga vizuri ili mwekezaji apitishe mitambo yake, apitishe bidhaa zake kwa urahisi zaidi. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, simamia tunapata barabara za kwenda maeneo ya uwekezaji vizuri. Nimelizungumza mwanzo, imarisha maji, umeme lakini pia mawasiliano na simu yapatikane. Mwekezaji yoyote anayekwazwa popote nchini, muone waziri wa nchi uwekezaji kutoka ofisi ya waziri mkuu. Na kwa kuanzishwa kwake na kwa kuwa wizara iko ndani ya ofisi ya waziri mkuu, kama atakuwa nje kikazi, njoo kwa waziri mkuu mwenyewe tutashughulikia.